MZEE wa UTOPOLO, mzee wa Yanga mwenyewe, lakini leo ndani ya bendera ya taifa.
Yaani kwanza unapozungumzia mzalendo katika taifa hili, wewe bwana Muhehe asiyemjua katika taifa hili ni nani la Mwalimu Nyerere, sasa hivi inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mzalendo katika taifa hili, na ndio maana nilipopata taarifa kwamba Taifa Stars leo wapo Benjamin Mkapa kusaka tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON pale Morocco, nikasema ala, na kama Joy inakuwaje niangalie kwenye ubanda. Na ndio maana nikatoka mapema tu kule Majoe, nikasema ngoja nijonge jonge mpaka hapa Benjamin Mkapa, na ndio maana niko hapa na nikiza nasubiri muda tu kwamba lazima afe. Na huyu Mwethiopia nimwambie kwa taarifa, nimwambie kwamba mpira Tanzania sasa hivi upo juu. Kwenye range zile za CAF za FIFA zile, sasa hivi mpira Tanzania upo juu. Sasa hivi hata kwenye ngazi ya ukanda wa Afrika kwenye ngazi ya Afrika tunakamata nafasi hata. Yaani mpira Tanzania kwanza upo juu. Na mpira Tanzania ukitaka ujue kama upo juu, angalia kwenye ukanda wa Afrika huu. Kwenye mechi za kimataifa za klabu bingwa, sisi msimu uliopita tumepeleka timu 4. Msimu huu tumepeleka timu 4. Waarabu tumewapiku. Msimu uliopita Waarabu wamepeleka timu mbili mbili, lakini sisi tumepeleka timu 4. Kwa hiyo sisi kiwango chetu cha Tanzania kipo juu kweli kweli. Kwa hiyo sasa huyu anakwambia mwana kulitimba huyu. Huyu nani huyu Mwethiopia huyu. Kama anakuja anasema anakuja kuchukua pointi 3 au anaanza kusaka ile tiketi ya kufuzu AFCON. Tuseme kwamba kaula wachuya. Baba tunakwenda kumkanyagia lile pila letu lile la Winome lile la Uyangatsu lile. Bwana, kauli mbiu ya leo kwanza niwaambie Watanzania, kauli mbiu ya leo ni kanyaga twende AFCON. Wao waweza na nini, sisi tushindwe tuna nini? Kila siku haiwezekani tuwe wasindikizaji. Safari tunataka na sisi tukafuzu, twende tukachukua ile tiketi. Sasa tiketi ile unapataje? Lazima mpinzani aliyokuwepo mbele yako lazima afe. Nimeona hapa katikati kwenye wiki Jumatano leo ambao Mwethiopia naona yupo kwenye chochoro hili, lazima afe. Alafu tunakwenda siku ya Jumamosi ama Jumapili, mwingine nampata kule, lazima afe. Sasa yule mwingine nitakuwa tumpelekee taarifa leo kwamba wanaume wanapiga, wanagonga, hatari. Yaani leo nimemkosa kosa leo chuma zangu 5 ili kumpelekea salamu huyo ambaye yupo mbele yangu mpaka saa 3 nitakuwa naimba. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu, lazima afe mwingine kule. Kwa hiyo kwenye mechi hizi zote mbili naona na pointi zangu 6. Najiweka vizuri, naangalia nani anayekuja adui wangu mbele yangu. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, kwa waliokuwepo karibu karibu na uwanja wa Taifa, hata Mbagala muda bado, aje Benjamin Mkapa, aje anikize taifa hili linacheza. Inakuwaje uangalie kwenye ubanda? Njoo hapa Benjamin Mkapa, njoo tuanikize anikize. Nikiangalia kwenye uhamasa, Mama Samia tunaona tayari kashatoa hamasa. Katia mzigo kule, kila goli moja milioni 5 kama kwenye timu kwenye ngazi ya vilabu. Tumeona hata vilabu vyetu vya Tanzania, Simba, Yanga, Azam, naona mzigo umeutupa kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mzigo ambao umetupa mpaka sasa hivi ni vijana wao wenyewe tu. Kwenye kila goli moja naona kama kuna milioni 10 10 hivi. Sasa kipiga goli zao 5 na milioni 500. Sasa watakuwa wamekosa nini ndugu zangu? Kwa hiyo niwaambie Watanzania, leo saa 1 mpaka saa 3 tunasema Tanzania imara na nguvu ya ajabu, tunakwenda kumalizia kazi dhidi ya Guinea. Lazima afe leo.
Tumeona kwamba mara nyingi mmekuwa ukishangilia zaidi vilabu, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Mmeungana Simba, Yanga na pia mashabiki wa Azam wapo hapa. Wengine bado wamevaa jezi za vilabu vyao, lakini juu wamepiga bendera ya Tanzania. Kitu gani hasa kimewasukuma? Sio kawaida yenu.
Mimi kwa sababu ni Mtanzania na mimi ni Mtanzania kwanza, na leo inapeperusha bendera ya nchi. Kwanza kumbuka vilabu vyenyewe vipo chini ya timu ya taifa. Sijui uongo, na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi ligi imesimama kwa sababu ya timu ya taifa. Uongo. Ukiangalia sasa hivi kwanza wachezaji wengi sana wameitwa kwenye vilabu kwenye timu ngazi zao za taifa. Kama kwetu sisi Yanga wachezaji 14 mpaka sasa hivi hawapo. Kwenye timu ya taifa mpaka sasa hivi wachezaji ambao wametoka kwetu sisi ambao ni wazawa mpaka sasa hivi 7. Wa nje 7, 14. Kwa hiyo sasa unaona ligi ipo chini ya timu ya taifa. Kwa hiyo timu ya taifa ni baba ni mama. Na ndio maana leo tumeamua sasa tutoe ule ushabiki wetu wa vilabu. Na mimi mwenyewe hasa nijue mimi nani. Lakini unaona leo niko tofauti.
Naona leo umependeza kwa jezi, I mean bendera ya taifa kila mahali.
Na Mama Samia ananing'inia. Kwa hiyo unaona Mama Samia ananing'inia kama hivi.
I say, ilikuwa sijaona. Kweli mama.
Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba leo nimeamua kwanza niache hata leo tangia jana na nikiza kwamba jamani kesho mambo ya Simba na Yanga tuuache kwanza. Acheni Taifa Stars kwanza achukua fuzu, achukue agombee kwanza tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON. Baada ya michezo hii miwili kuisha, Jumatano na Jumapili, tunarudi zetu kwenye utani wetu wa Simba na Yanga. Lakini leo kuanzia Simba, Azam, sijui nani, Simba, wote sasa hivi leo ni wazalendo katika taifa hili. Na ukimwona mtu amevaa jezi ya klabu anaitaka, unajua nchi hii bwana ina uhuru. Yoyote anaweza kuvaa, ila kinachokatazwa ni kutembea uchi tu. Lakini mwache avae, kwa sababu ndio alivyopenda. Lakini kwa watu ambao kama sisi nikivaa ile jezi yangu ile, watasema huyu Ni mwana hamasa, anakwendaje kufanya hamasa na kati timu ya taifa inacheza? Kwa hiyo itakuwa sio picha nzuri, ndio maana ukaniona leo nimepigilia Taifa Stars kitanzania Tanzania, na najua kabisa asiyemjua Muhehe ni mkombozi katika taifa hili nani?
Natambua toka zile Mkwawa anafanya mambo yake, amepigania taifa akiwa Uheeni, kampiga Mjerumani. Bila shaka huyu ni mrithi imara kabisa.
Tena kipindi kile ongeza kabisa sema Wahehe kwanza ni shupavu. Wahehe ni shupavu. Unajua Muhehe kwanza kipindi kile nchini nagombea uhuru Mkwawa katika ule mlima Tosa Maganga. Mjerumani alikuwa anagobole zile silaha za kisasa. Kipindi hicho nazungumzia miaka ya nyuma. Alafu sisi wa Tanzania sisi tulikuwa tunatumia mnyengo, migoo pamoja na mapanga. Uongo. Kwa hiyo si swala la kitoto kaka, kama unavyoona. Si swala la kitoto kwenda kumkimbiza Mjerumani kwa kutumia mawe na nyengo. Si swala la kitoto. Na ndio maana Muhehe wa kwanza Tanzania kwenda Ulaya ni Muhehe, yani Mtanzania wa kwanza ambaye ni Muhehe kwenda Ulaya ni Muhehe. Watu wanasema jamani ongo ile. Niwatolea mfano. Baada ya Mkwawa kufa pale wazungu wale Wajerumani wakaenda chukua kichwa cha Mkwawa, wenda akacheki akili zake kwamba huyu jamaa alikuwa anatuweza wapi? Yes, tumie silaha za moto, ya tumie nyengo na migea, atushinda, haiwezekani. Wakaenda kule, lakini yule mtoto wa Mkwawa akakasirika, akaenda mpaka kule Ujerumani kule. Alipofika pale hajui Kiingereza, anajua Kihehe tu. Alipofika pale akamwambia IMB vile kabisa, ruka niondesa kikibanga cha baba. Mzungu anabaki anashangaa, what? Yule anasema mtie kiki. Hata huyu kakasirika, jamaa mgeni kichwa cha babake. Ndio Wahehe tukawa wanaonekana kwamba ni wana mapinduzi. Kwa hiyo sasa ukizungumzia Muhehe katika taifa hili ni mwana mapinduzi kweli kweli. Kwa hiyo sasa niwaambie Watanzania ambao wapo Tanzania, tuiombee timu yetu ya taifa, hata wale waliobaki kwenye mabanda sio fair. Ila kama upo kwenye ubanda, basi dua zako ziwe muhimu sana. Taifa Stars ishinde, tuchukue pointi zetu 3, na yule mwingine tena akija naye tukienda kule kwake afe, tuwe na pointi 6, tunakuwa tumejihakikishia tiketi ya kufuzu AFCON. Ili Tanzania iwe imara, lazima tuhakikishe kwamba msimu pale Morocco pale tunakwea ndege, bendera ya nchi ya Tanzania inapepea kwamba na sisi tumo. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wote ambao wananisikiliza kupitia hapa kwenye vipaza hivi, niwaambie muda bado hujachelewa, wasoge sogee hapa Benjamin Mkapa, sio mbali kwa wale waliokuwa karibu karibu, mpaka mida saa moja moja saa 3. Kama ulikuja mikono juu, basi tuondoka mikono juu, kwamba unakuja kwa furaha unaondoka kwa furaha, hakuna atakayetoka kinyonge. Mwethiopia kaya kanyaga, mwana kulitafuta mwana kulipata, mwambieni aje saa 1 mpaka saa 3, tuone tutakapopepea kama Tanzania kwamba tushamdunda, lazima afe. Kwa nini asife? Haiwezekani kila siku wasindikizaji. Safari tunasema mbele kwa mbele. Bwana Ethiopia kudulia mbali, Ethiopia 0 Tanzania 5. Baba lazima afe. Baba ninapila nangu
Kwa nyongeza kabisa kwamba huku tunamalizia interview yetu, nasikia upande wenu sasa Yanga Baleke kama mambo yamekoroga hivi.
Hayo maneno jamani, yule unajua kwanza wakati anakuja Yanga kile kibali kile bado hakijakamilika. Kwa hiyo sasa yule bado ni mwananchi sana. Kwa hiyo hao wanaosema kwanza nahisi Baleke kwanza ligi hamna sasa hivi na katika upande wa ligi nahisi tumecheza mchezo mmoja tu. Sasa hawajamuona kule nani kule, hawajamuona pale Chamazi, hawajamuona kule nani kule, hawajamuona ilikuwa Kagera. Wanasema mambo yameshaharibika. Niwahakikishie Watanzania bado ni mchezaji wa Yanga na bado ni mali ya Yanga. Sasa subirieni kwanza Taifa Stars imalize jambo lake, ikishamaliza afu waambie haya Baleke yule pale anayebisha aje nikamate mimi, kama Baleke kaondoka aje nikamate. Baleke baba bado ni mwananchi, kasha kula kandarasi. Anayeongea hivyo nani kwanza jamani?
Bwana, shukrani sana.